Shukrani mtazamaji wetu. Tumepata nafasi nyingine kuchambua riwaya Chozi la Heri, na hivi leo tutakuwa tunaangazia sura ya saba. Sura ya saba. Kumbuka kubonyeza alama ya kengele, alama ya subscribe hapo chini. Hiyo kazi huchukua muda mchache, sekunde chache, sekunde 10 uweze kubonyeza alama ya kengele na alama ya subscribe. Pia tuandikie comments hapo chini, unataka tufanye jambo lipi, ungetaka tushughulikie swali lipi, tuandikie kwa comments. Tuandikie pia iwapo video zetu ni nzuri, na tutaweza kushukuru sana. Pia julisha rafiki yako kwamba kuna chaneli kama hii, watumie video hii, you can share, watumie video hii na nyinginezo zile tumetuma hapa ama zile ambazo umezipitia na ukasikiliza, watumie ili waweze kujua kwamba kuna chaneli hii. Na kumbuka hivyo utakuwa umechangia katika kukuza hii chaneli yetu. Na kumbuka tendo lote nzuri katika dunia hii lazima liwe na matukio yake, lazima liwe na reward, zawadi yake. Kama vile matendo mabaya huwa na zawadi zake, hata matendo mazuri huwa na zawadi zake. Na ukifanya vile, if you share the video, tutashukuru sana, na chaneli yetu ya Kiswahili itaendelea kukua. Turudi katika kuchambua ile sura ya saba, na tunasema kwamba sura hii inaangazia maisha ya wanafunzi katika ile shule ya Tangamano ambako Umu aliweza kufika pale, Umulkheri. Umulkheri amefika pale kwa sababu mambo yameharibika kule kwao. Na sasa utapata kwamba wanafunzi wanapata nafasi ya kusimuliana jinsi ambavyo maisha yao yamekuwa, kile ambacho kiliwafanya wao kufika pale katika ile shule ya mayatima ama ile shule ambayo inaitwa Tangamano. Na utapata kwamba Kairu anasema hana baba na kwamba mamake ni maskini na amekaa pale kambini tangu alipokuwa darasa la saba na sasa yuko katika kidato cha pili. Naye Mwanaheri anasema baada ya kutoka msitu wa Heri, mamake Subira, mamake alikuwa anaitwa Subira, aliaga dunia. Alafu Kaizari babake anaishi katika wasiwasi kwamba huenda siku moja akavamiwa. Mamake Mwanaheri, bibi yake Kaizari alikunywa sumu na maiti yake ikapatikana ikiwa imeoza mjini ambako alitorokea. Na naye Zohali naye alikuwa pale katika ile shule na anaweza kusimulia yale ambayo alimpata. Anasema kwamba alifukuzwa shuleni kwa sababu ya ujauzito. Naye dadake alifukuzwa na dadake Tima ambaye hakutaka aibu ya kupata yule msichana kupata mimba, na alienda mjini akateseka sana. Yule msichana alisaidiwa na wakfu wa mama Paulina na mtawa Pacho alimsaidia kujifungua. Kwa hivyo utapata wanafunzi wanaendelea kusimulia hali. Utapata kwamba maudhui mengi yatajitokeza katika sura hii, manake wahusika ama wale ambao wamedhulumiwa katika jamii wanasimulia visa ambavyo vinaonyesha ama vinachora jinsi ambavyo jamii ilivyo. Tunaambiwa kwamba pia Chanda Chema alisimulia hadithi yake akasema kwamba alikuwa matukio ya uhusiano. Chanda Chema alikuwa matukio ya uhusiano wa Rehema mamake na mwalimu wake. Mwalimu wake alikuwa anaitwa Fumba. Unaona mwalimu sasa ameharibu sifa yake, amehusiana kimapenzi na msichana wa shule. Na huyu mwalimu Fumba anaharibia walimu sifa. Na utapata kwamba Chanda Chema alipozaliwa alipelekwa kwa nyanyake Satua. Jirani anamchukua Chanda Chema baada ya nyanyake kufariki, japo alimtesa sana. Tunaambiwa kwamba Chanda Chema alipata makao katika makazi ya wafanyikazi wa shamba la chai. Bitamasha alimsaidia kwenda shule kilimo, na mwalimu mkuu naye alimsaidia kupata malezi ya Bwana Tenge na mkewe Kimai. Utapata hadithi yake huyu Chanda Chema ni ndefu sana, amepitia mambo mengi. Na tunaambiwa kwamba Tenge anawaleta wanawake wengine wakati Kimai alipoenda kwao. Wakati ambapo Bi Kimai yuko pale nyumbani, utapata kwamba yule mzee alikuwa analeta wanawake wengine, na utapata kwamba nafasi ama nyumba ikawa ndogo. Chanda Chema akatoroka shule akiwa darasa la 5. Alisaidiwa na shirika la haki na utulivu. Sura hii inaonyesha dhuluma katika jamii, inaonyesha athari za familia kusambaratika, inaonyesha mambo mengi sana. Inaonyesha pia matatizo ambayo watoto hupitia baada ya familia kusambaratika. Inaonyesha pia baadhi ya mambo ambayo watoto wanapata baada ya kushika mimba. Pia sura hii inaonyesha jinsi ambavyo jamii haikubali wasichana wakishika mimba, na kwamba msichana akipata mimba anapata matatizo. Jamii haitaki kumkubali yule ambaye alisababisha hali hiyo, anajitenga kama vile mwalimu Fumba alijitenga. Ndio maana utapata yule ambaye ni mamake Chanda Chema alikataa kujukumika, alikataa majukumu yake. Mamake pia Rehema, mamake Chanda Chema hakutaka kujukumika. Katika sura hii kuna maudhui ya elimu pia, kuna maudhui ya umaskini, kuna maudhui ya matatizo na maudhui mengineyo. Katika sura hii pia utapata elimu inajitokeza kama ukumbi wa kuwakutanisha waliodhulumiwa katika jamii, na kupitia elimu wanahakikishiwa maisha mazuri baadaye, kwa sababu utapata kwamba wale wanafunzi unaona pale wakisoma, watu ambao wamedhulumiwa, watu ambao hawakuwa na tumaini, watu ambao jamii imewakataa, elimu inawakutanisha na wanaanza kusoma. Kwa hivyo katika sura hii tunapata kwamba kutakuwa na matumaini. Kutakuwa na matumaini kwa wale ambao wamedhulumiwa, kutakuwa na maisha mazuri baadaye, kwa sababu hawa watoto wameweza kupata nafasi nyingine ya kusoma ama ya kulainisha maisha yao baada ya dhiki. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kutazama video hii, na tunakuuliza utazame video nyinginezo. Tumeshughulikia kitabu hiki sura ya kwanza, sura ya pili mpaka sura zote katika hiki kitabu. Tumeshughulikia kitabu cha Kigogo, tumeshughulikia kitabu cha kile kinaitwa Tumbo Lisiloshiba. Hizo video zote tumeweka hapa, na Tunakuambia wakati wowote unataka kusoma ama kufanya marudio kwa urahisi kwa muda mfupi sana, rejelea chaneli hii na utakuwa umepata mambo tofauti tofauti. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.